Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya basi ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na mamlaka ya Ukraine inaamini kuwa nchi hiyo ina uwezo wa kuongeza uzalishaji wa silaha hadi dola bilioni 20 kwa mwaka. Shirika la habari la Bloomberg limeripoti likimnukuu aliyekuwa waziri wa kimkakati wa viwanda wa Ukraine Alexandra Kamshin. Kulingana na Kamshin ambaye alikuwa ameteuliwa hivi majuzi kama mshauri wa nje wa Volodymyr Zelensky, makampuni ya kibinafsi yana jukumu kubwa katika tata ya kijeshi na viwanda ya Ukraine. Kutokana na hali hii, anaamini kuwa Ukraine ina uwezo wa kuongeza uzalishaji wa silaha hadi dola bilioni 20 kwa mwaka na dola bilioni 30 ifikapo 2025. Takwimu za utabiri ni pamoja na utengenezaji wa idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani na makombora ballistic yenye safu ya kuvutia ya hadi kilomita 1500 sawa na maili 932. Bloomberg hata hivyo iliongeza kuwa maendeleo ya sekta ya kijeshi ya Ukraine yanakabiliwa na ukosefu wa fedha za serikali zinazohitajika kwa ajili hiyo. Vilevile vikosi vya NATO pekee ndivyo vilivyo na uwezo wa kushambulia mabomba ya chini ya maji ya Nord Stream, wakati Ukraine haikuwa na vifaa wala wataalamu wa kazi hiyo. Msaidizi wa Kremlin Nikolai Patrushev anasema kwenye mahojiano na gazeti la Kommersant, namnukuu, hata mamlaka za wanamaji wa Denmark hazifichi ukweli kwamba meli za Marekani zilikuwa kwenye eneo la milipuko siku moja kabla. Wakati huo huo, yeyote anayevutiwa na uwezo wa wanamaji wa kigeni anajua kwamba jeshi la wanamaji la Ukraine halina vifaa wala wataalamu waliofunzwa kubeba. Katika shambulio la kigaidi kwenye kina kirefu cha bahari, ni vitengo vya madhumuni maalum tu vya nchi za NATO vinaweza kufanya hujuma ya kiwango hicho. Kulingana na Patrushev, inajulikana kwa ukweli kwamba huduma za ujasusi za Amerika na Uingereza zina waogeleaji wa vita na vifaa vinavyofaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi, nikwambie NATO inajikuta katika hali ya sintofahamu, kwani haijui mbinu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kwenye mzozo wa Ukraine itakuwa anasemaje. Henry Simo, mkuu wa NGO ya Jumuiya ya Amani ya Hungaria, anasema ushindi wa uchaguzi wa Donald Trump umeitumbukiza NATO katika hali ya sintofahamu kwa sababu muungano huo haujui kwa hakika kile ambacho rais mpya wa Marekani anataka. NATO inaona kwamba Trump angependa kushirikiana na Urusi kwa sauti ya maridhiano zaidi kuliko mtangulizi wake, lakini umoja huo pia unaelewa kuwa lengo la Urusi sio kusimamisha mzozo na kuhatarisha kuanza tena, lakini kuhakikisha kuwa Ukraine haitaweza tena kutishia usalama wake na kuwa nchi isiyoegemea upande wowote inayoishi kwa amani na kudumisha uhusiano mzuri na nchi za magharibi na mashariki. Kulingana na Simo, magharibi hufanya makosa kwa kuona kizuizi cha Urusi kama lengo lake badala ya kuanzisha uhusiano sawa wa washirika na kutafuta kuhakikisha usalama wake kwa gharama ya usalama wa Urusi. Hii haimaanishi kwamba juhudi za Waziri Mkuu Viktor Orban za kusuluhisha mzozo huo kwa amani zimekuwa kazi bure. Anaamini mtaalamu huyo akiongeza kuwa ni muhimu sana kwa Orban kuona makazi ya Ukraine kama kipengele muhimu katika mchakato wa kuanzisha mfumo mpya wa usalama wa Ulaya. Wakati huo huo, mtaalamu huyo anaamini kuwa suluhu ya mzozo wa Ukraine sasa itategemea sana ikiwa Trump ataweza kufichua mpango wa dhati katika eneo hili mara tu atakaporejea ikulu ya White House. Kumbuka, tangu kuteuliwa kwa Rais Donald Trump ambaye ni rais mteule wa taifa la Marekani ambaye ataapishwa Januari mwaka 2025, matumaini ya walimwengu kuona vita vya Urusi na Ukraine vinafikia tamati yameonekana kuwa makubwa, lakini mbinu gani itatumika bado haijawa bayana. Vilevile Ukraine haitabashiri kuhusu ripoti za vyombo vya habari vya Marekani juu ya mpango wa utatuzi wa migogoro kwa kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump bado hajaweka wazi msimamo wake rasmi kuhusu swala hilo. Sergei Leshchenko, mshauri wa ofisi ya Zelensky, anasema hatuna maana ya kujadili hili sasa. Tunaona taarifa zinavuja kwenye vyombo vya habari zikitoa mfano wa watu wa karibu na rais mteule wanatoa mahojiano alafu wanakanusha. Ni kelele za vyombo vya habari. Sasa ni wakati wa wanaojaribu kuingia katika utawala mpya wajitengenezee jina. Akizungumzia ripoti za The Washington Post kwamba Trump anadaiwa kuzungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, Leshchenko alibainisha kuwa taarifa hizo haziungwi mkono na chochote. Ukweli ni kwamba msimamo wa mazungumzo ambapo rais wa Marekani atamaliza mzozo bado haujatangazwa. Hata hivyo, alikiri kwamba Trump atakuwa na mtazamo tofauti sana kuhusu hali ya Ukraine kuliko utawala wa sasa. Hivyo Kiev itajaribu kupata yote inayoweza kutoka kwa Biden na kampuni kabla ya kuapishwa kwa Trump.
Ni wazi kwamba Trump ataanza kutekeleza maono yake baada ya kuapishwa. Ndio maana ni muhimu kwa Ukraine kupokea kile ambacho kimeahidiwa na kile ambacho ni muhimu kwetu wakati utawala huu bado unatawala. Tunaweza tu kukisia Biden atasema nini, Trump, na ni vigumu kusema kwamba huyo wa pili atakubali, Leshchenko alisema. Katibu wa vyombo vya habari wa Putin Dmitry Peskov amekanusha ripoti za vyombo vya habari vya kigeni kuhusu madai ya simu kati ya Putin na Trump baada ya kuchaguliwa kwake, akisema kwamba hakukuwa na simu kama hiyo. Vile vile, Warepublikani walio wengi katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani kwa sasa hawana nia kupitisha kifurushi cha ziada cha msaada wa Ukraine. HuffPost imemnukuu msemaji wa spika wa bunge Mike Johnson, Mrepublican anayewakilisha Louisiana, akisema. Kulingana na gazeti hilo, wakati Ukraine itahitaji msaada zaidi wa kifedha ili kuweza kukabiliana na vikosi vya wanajeshi vya Urusi, wabunge wa chama cha Republican hawana nia ya kuchukua nyongeza ya Ukraine hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini hapo hapo kwa Donald Trump ni kwamba mara baada tu ya kushika wadhifa huo rasmi kama rais wa Marekani, Ukraine huenda ikawa ndio sehemu ya kwanza kwenye eneo hilo, kwani atatarajia kutimiza ahadi yake kumaliza vita kwa kuweka makubaliano juu ya Kiev, anasema Timothy Garton Ash, profesa mafunzo ya Ulaya katika chuo kikuu cha Oxford. Uwezekano wa Trump kuongeza msaada kwa Ukraine ni mdogo sana, asilimia 5 hadi 10. Hata hivyo, kuna uwezekano wa asilimia 90 hadi 95 kwamba atafanya kile ambacho amerudia mara kwa mara na kujaribu kumaliza vita kwa kuweka makubaliano juu ya Ukraine. Mtaalamu huyo wa Uingereza aliandika kwenye maoni ya gazeti la Uhispania El Pais. Pia alitoa maoni kwamba Kiev inaweza kuwa muathirika wa kwanza wa muhula wa pili wa Donald Trump kama rais wa Amerika. Kulingana na Ash, wengi huko Europa wanatambua kwamba inapaswa kubeba jukumu zaidi kwa utetezi wake. Mwanahistoria huyo pia alibainisha kwamba bara hilo lina joto na baridi kuhusu Trump. Vile vile, rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump anakusudia kujadili makubaliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine katika siku yake ya kwanza madarakani. Shirika la habari la Associated Press limemnukuu katibu wake wa kitaifa wa habari wa kampeni akisema, kulingana na msemaji huyo, baada ya kushinda uchaguzi, Trump anakusudia siku ya kwanza ya muhula wake mpya wa urais kuleta Ukraine na Urusi kwenye meza ya mazungumzo ili kumaliza vita hivi. Hapo awali Leavitt alisema kwamba Trump angebadilisha maagizo ya utawala wa Joe Biden kwa kutia saini kadhaa masuala muhimu ya utendaji ndani ya wiki ya kwanza ya kuchukua ofisi rasmi. Kumbuka Trump alimshinda mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris kwenye uchaguzi wa Novemba 5. Aidha, wa Republican waliweza kuchukua udhibiti wa Senate, wanaweza pia kushinda kura nyingi katika baraza la wawakilishi. Kuapishwa kwa Trump kutafanyika Januari 20, 2025. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.